Eti kuna watu wanadhani nchi yetu tusimame hapa tubaki kuwa watu wa kujitapa kwamba tuna madini, tuseme hapa kwamba Afrika nzima nchi yetu ni ya nne kwa uzalishaji wa dhahabu, lakini hatuna akiba ya dhahabu, na dhahabu nyingi tunaichukua wenyewe tunapeleka kwenye mataifa mengine, wao wana akiba ya dhahabu. Mheshimiwa Waziri, umefanya kazi nzuri sana ya kukutana nao na kuambia twende polepole tusukume nchi hii. Nataka niwaombe Watanzania na wafanyabiashara wa madini, mfumo umewekwa na wizara hii, mna mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara kuliko wakati wowote kwenye historia. Na Mheshimiwa Rais wetu, kama mnavyomwona waziri wenu anavyohangaika mfanye biashara, maelekezo hayo anayatoa Mheshimiwa Rais kila wakati. Angetamani kuona tutakapokwenda kwenye masoko haya tuwakute wakina Masanja, Makena, Kureberwa na wengine ndio wanafanya hii biashara, wao ndio watajirike kwanza kabla ya mtu mwingine. Moja ya jambo mnalopaswa kufanya ni kuunga mkono juhudi za serikali hii. Tunatamani kama taifa tuanze kuwa na akiba ya dhahabu. Akiba ya dhahabu itatusaidia kuimarisha shilingi yetu wakati wa msukosuko wa kiuchumi unapotokea. Leo tuna matatizo mbalimbali yanatokea. Dola za Kimarekani, Marekani wameamua wenyewe kwa sera yao kubadilisha na wameita dola zote kwenda kwao. Nchi Afrika na dunia wana kupata dola za Kimarekani. Sisi utajiri tulionao ni dhahabu ambayo Mungu ametupa, lakini hatuna akiba ya dhahabu. Nataka nichukue nafasi hii niipongeze Wizara ya Madini kwa bidii kubwa mlioifanya sasa ya kuanzisha na kusukuma uwepo wa akiba ya dhahabu kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Na Benki Kuu ya Tanzania nawapongeza sana kwa sababu uwepo wa Benki Kuu, dhahabu utakayouza utauza kwa bei ya soko. Tena ukipeleka Benki Kuu kuna baadhi ya msamaha wa kikodi utaupata ukipeleka pale. Maanake ni kwamba bei utakayopata ni nzuri zaidi kuliko maeneo mengine. Naomba tusivunjane moyo, tusukume nchi yetu hii twende mbele. Baada ya miaka fulani tutakuwa tumezeeka, watoto wetu tuwaonyeshe akiba ya dhahabu tuliyoiweka kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, historia itakutaja kwamba mambo haya wakati wewe ukiwa waziri wa madini yalifanyika. Na nataka nitoe wito tena kuwaomba wachimbaji na rais wa FEMATA, nikupongeze sana. Katika kipindi chako ukiwa rais wa FEMATA tumeona ushirikiano mkubwa baina ya wachimbaji na serikali. Wito wangu kwako uendelee kuwaweka pamoja wachimbaji.